Sawa.
Na mtazamaji wa The Rain Media, mchezo umetamatika baina ya Simba Sport Club na Young Africans. Simba kapasuka, Malinyi boy, mmepasuka leo.
Naam. Ni kweli tumefungwa, mchezo umeisha. Kwa hiyo sasa tunataka tuangalie ligi kuu. Ili limeisha, tunataka tuangalie ligi kuu na kama kuna makosa madogo madogo, kwa mfano tumekuta kabisa tuna upungufu wa striker, viongozi waingie sokoni kutafuta striker, kwamba Doumbia hatoshi katika kuwa striker wa Simba.
Doumbia mmepigwa Malinyi, mnaweza mkasema hivi?
Sio tumepigwa.
Naam.
Sio tumepigwa. Hilo swala la kupigwa acheni. Kwa sababu gani? Doumbia alikotoka na ameongoza alikuwa na goli 17. Sawa. Tumekuta hata Ulaya akina Lúcio 2002 wanatoka na timu ya Brazil kuchukua kombe sawa sawa, timu ya taifa Brazil, lakini walipokwenda Spain mpira wakataa, wakina Sneijder sawa sawa, wakina hawa nani hawa wachezaji wengi waliwakataa, lakini baada ya kwenda Inter Milan mpira uliokubali wakachukua kombe la klabu bingwa na Mourinho.
Na mjapigwa Ibrahim Doumbia, bali mpira umemkataa.
Doumbia hatujapigwa, mpira umemkataa. Tuseme mpira umemkataa, pengine hali ya hewa Tanzania pengine imemkataa. Mimi nafikiri kuna haja viongozi wetu watafute striker mwingine ili kwenye hii ligi tuweze kwenda kufanya vizuri.
Kuna baadhi ya watu wanasema siasa zilizokuwa zinaendelea ndani ya Simba Sport Club leo hii ndio imefanya mmekosa matokeo Malinyi. Ni kweli siasa ya viongozi wa Simba inawaathiri nyinyi kama mashabiki wa Simba kupoteza michezo hii, mmekuwa mnageuzwa kama chapati na upande wa pili.
Sio siasa. Kwani hata Yanga amenifunga goli ngapi? Sio nafasi moja aliyoipata. Amepata nafasi moja wao wameitumia. Kwani sisi tumemshambulia. Kwani ukoona timu ilivyoshambulia kipindi cha mwisho tunataka kufunga?
Shoot on target hamna Malinyi.
Nasema hivi, kwani wao wampige shoot on target ngapi Yanga?
Si ndio goli lile?
Nasema hivi, kwani ile shoot on target au kichwa?
Si ndio target?
Mpira umepigwa kwa kichwa. Shoot on target.
Si ndio target ile Malinyi?
Sawa. Kwa sisi tumepeleka mipira mingapi pale golini? Sawa. Haya ni mambo ya mpira tu. Ni mambo ya mpira. Mimi nafikiri benchi la ufundi wameona, viongozi wameona, marekebisho yanakwenda kufanywa ili tunapokwenda kuanza ligi tuwe vizuri. Mimi nafikiri wataingia sokoni ndani ya siku mbili hizi, huenda striker anaweza katangazwa, kwa sababu hawawezi kumwacha yule.
Gomez kawaathiri kwa namna moja au nyingine.
Wala hajatuasiri.
Hamna pengo la Gomez leo.
Hakuna pengo. Liko wapi? Pengo liko wapi? Gomez, pengo liko wapi?
Sisi tumemuona Doumbia kimbia kimbia Malinyi.
Nasema hivi, kwani huyu Gomez hatukucheza na Yanga tukatoka sare na Gomez yupo? Alifunga goli.
Hana.
Sawa. Baada ya lile goli lake hapa kukataliwa, ule kule 2-2 alifunga goli siku ile.
Hapana.
Au tumecheza na Azam pale na nini pale Pemba, Gomez alifunga goli na sasa anza. Hii ni matokeo ya mpira tu. Msianze kuleta historia nyingine. Sisi tumekubali kwamba mpira tumefungwa goli moja, wao wamechukua ngao ya jamii. Sawa sawa. Kama kuna makosa madogo madogo, nafikiri tunawaambia viongozi wetu waingie sokoni kutafuta striker kwamba Doumbia hatoshi. Sawa sawa, Doumbia hatoshi, waende wakatafuta striker katili zaidi. Mimi nafikiri hilo wenyewe wameliona. Nafikiri watakwenda kuturekebishia.
Mama Malinyi, hili ni agizo na sio ombi. Kwa mnahitaji striker mwingine.
Sawa. Ni kweli tunahitaji striker kwamba Doumbia atupishe, kwamba Doumbia sio tena kwa kusema kama klabu ya Simba tumsubiri, hapana.
Doumbia wapishe.
Simba sio timu ya kusubiri mtu. Simba tunataka unapomleta mtu anajua. Lazima ajue ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu Simba ni klabu kubwa Afrika. Simba ina watu wengi Afrika, ina watu wengi Afrika, kwa hiyo inahitaji matokeo tu, sio kitu kingine, sio kitu cha kusubiri. Kusubiri kwa kina Mtibwa, kina Majimaji, mchezaji ndakwenda huko ndio aweze kusubiriwa.
Wanalipiza kisasi.
Yeah.
Paredi kwa namna mlivyowafanyia mmeenda kuchimba dawa kwao. Sasa wanasema wana revenge juu ya ubingwa aliochukua mbele yenu.
Watachimba wapi? Utakuja kuchimba mjini kwenye maduka watu, tutafungwa. Sita watawaacha.
Haina
Hawafanye, kama wao watakuja waje wafanye. Kwa sababu ule mji pale katikati ya mji pale polisi ndio jukumu lao kulinda, halmashauri ya mji ndio jukumu lao. Wakaje pale kama wakufungwa, waje wao wachimbe dawa kule, waje wachimbe dawa.
Waje
Sisi tumechimba dawa kule kwa sababu lile sehemu ni jalala, pale ni polini, ndio maana tulikuwa tuna uhuru wa kuchimba dawa. Lakini wao kama wanakuja kuchimba dawa pale, sita hawatawaacha, sita hawatawaacha. Waje wachimbe dawa pale, uchafue barabara, uchafue ile barabara ya mwendo kasi, yaani wakacha wanachimba dawa, watafia jela.
Kwa hiyo hawawezi Malinyi.
Hawawezi, hawana uwezo huo. Hawana uwezo huo, sisi kile tulichokwenda kufanya.
Walikuwa wanakamia Malinyi.
Leo waseme tu kwamba wameokoka, hiyo nafasi moja walioipata sawa sawa ya free kupiga kichwa, tumefungwa, kwamba swala kuchimba dawa tunasema kwa kesho limesimama, lakini tutakuwa tutarudi kwenye ligi. Tukirudi kwenye ligi kuchimba dawa kuko pale pale tu.
Malinyi, kwa namna ulivyoitazama timu yako kwa uwezo sasa ukilinganisha na Young Africans, unakubali Young Africans wamewazidi na sajili zao zimelipa kuliko nyie?
Sikuona chochote chotuzidi. Kama ingezidi wangefunga magoli zaidi ya matatu.
Malinyi. Si unaona?
Si, nasema hivi, wangetuzidi wangefunga zaidi ya magoli ya matatu. Umekuta kuna mipira gani iliyopelekwa Kasari ambayo kuokoa au inakwenda kugonga nguzo inarudi. Si ile ile tulikuwa tunacheza mpira, tulikuwa tunacheza 50-50. Sawa, mimi sioni kama kuna usajili.
Umemuona Tijani?
Nani?
Sakwani leo.
Sakwani, mbona umtaji Shalulile wa milioni 700? Unamtaji Sakwani. Mbona umtaji Shalulile kibiki kizee cha Bitulini?
Kwani hajafanya kitu leo?
Nasema hivi, kafanya nini?
Shalulile hajafanya kitu.
Kafanya nini? Kafanya nini?
Si unaona alikuwa anawapa kashikashi mabeki.
Kafanya nini? Kafanya nini?
Malinyi.
Kwani hata huyo Doumbia mabeki kina wale wakina Mwamnyeto wamepanda leo. Sio alikuwa anamshika watu watatu. Kwani ukuona?
Doumbia hajaingia hata kwenye box.
Ukuona watu watatu walikuwa wanamshika huyo Doumbia?
Hajaingia hata kwenye box Malinyi.
Sawa, nasema hivi, ukuona mabeki wa Yanga watatu wangemwacha free aone.
Alikuwa kama beki Doumbia leo.
Nasema hivi wangemwacha free waone. Sawa. Timu zote zina usajili wa kawaida tu. Mimi wala untishi. Mimi nafikiri tu kama nilivyosema, tunawaagiza viongozi wetu, sawa, tunamwagiza mwekezaji Mohamed Mo, tunaiagiza bodi ya wakurugenzi iingie sokoni kwenda kutuleta steka. Waingie sokoni kwenda kutuleta steka, pia vile vile hata mabeki wa pembeni. Sawa, iko haja ya kuongeza kwa sababu bado imeonyesha kabisa kwamba Kibabage na Duchu sawa sawa kweli ni wachezaji, lakini kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano makubwa tunataka kutafuta mabeki imara zaidi, au mabeki wa pembeni, tutakuta mabeki imara zaidi ili tuende tukafanye vizuri.
Waongeze. Shukrani sana Malinyi.
Asante sana.